Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah. Inshallah usikose kupata mafuta yangu ya An-Nur. Inshallah usikose kupata mafuta yangu ya nyonyo, ya zaituni, ya kitunguu saumu, ya ndimu. Pia usikose kupata elimu za viumbe, usikose kupata elimu tofauti. Leo inshallah ndugu zangu nakuja kupa talasimu ya ajabu hii kwenye mapenzi inshallah. Ndugu zangu, kwenye kitabu hiki kuna habari kubwa sana kuita viumbe wa ajabu. Inshallah tuna talasimu yetu ni huyu kiumbe kwenye mapenzi inshallah. Ndugu yangu, ndani ya kitabu hichi kuna elimu kubwa sana wa viumbe wa pete za mivuto, kinga, bahati, mapenzi, pesa. Ndani ya kitabu hichi utapata viumbe wa pesa, viumbe wa ajabu, viumbe wa nguvu, viumbe wa uganga, viumbe wa kumvuta mpenzi, viumbe wa aina mbalimbali, wa kwenye dhahabu, wa uchimbaji yani, viumbe wa kukusaidia, viumbe wa kukufanyia chochote kile, kitabibu, kitaalamu. Wewe ukijua moja, wenzako wanajua 500. Ila elimu ni bahari, kila mtu ana ya kwake inshallah. Zipo elimu nyingi, faida nyingi, lakini turizike na hii inshallah. Sasa fanya vipimo vya kitabibu, jiridhishe huna matatizo, vikwazo, mikosi, balabala, mashetani. Kisha siku ya Ijumaa andika talasimu hii siku ya Ijumaa kama jinsi ilivyo, iandike hapa inshallah. Unaandika jina lako unayetaka, unaandika jina la unayemtaka. Hii nakupa kwa njia ya mapenzi tu, lakini inaingia kwa njia nyingi sana. Kisha Ijumaa hiyo hiyo unaenda kwenye miti ya aina tatu: pilipili kichaa, chimba mzizi wa mkomamanga, chimba mzizi wa muhina, andaa na chumvi, punje za idadi ya jina unayotaka kumfanyia kazi hii. Kisha ukishapata vichimba vitu hivyo, weka katikati, kama ni mizizi yenyewe mitupu ikisha kauka, ima unga wake wa mizi miti hiyo mitatu, weka na chumvi, funga iwe kama azima tatu nne. Moja, funga kama hii yangu hapa, tengeneza kama hii yangu iko tayari, kaning'inize katika miti hiyo mitatu, kaning'inize kwenye mti mmoja. Zingine tatu hizi utakuwa unachoma asubuhi, mchana na jioni. Inshallah ndugu zangu, unamvuta mwanamke ama mwanaume hatari. Sasa kwa njia ya mapenzi, ili mwanamke akupende. Ukishaiandika na mizizi yako ipo katikati, chukua na athari, ukitaka kumfunga asitoki, weka katikati. Tafuta kwenye funga kama hivi, weka njia panda siku tatu, kisha izike chini ya mlango mnapoishi anapopita. Kama chini kuna hakuwezi kuchimbika, funga juu vizuri sana, isitikisike. Ndugu yangu, mwanamke hatoki, hatoki. Viumbe wa hatari, ni kiumbe wa hatari sana inshallah. Pia unguza, ukitaka unguza, tia kwenye chakula. Walillahi ndugu zangu, utakuja kuona maajabu ya talasimu hii na vitu vyako vyote hivyo, kwani makudama hawa wa huyu kiumbe ndio vitu vyake hivyo: mkomamanga, mpilipili, mpilipili kichaa, inshallah huyo mizizi mitatu. Baada ya hapo ndugu yangu, unguza, weka kwenye chakula, kwenye kinywaji, pilipili kichaa, muhina, inshallah na mkomamanga, mizizi yake hiyo mitatu. Ndugu yangu, kila kiumbe ana mafusho yake, ana vichanganyio vyake, kila njia ina utaalamu wake kitabibu inshallah. Lakini kuna viumbe wengi wa ajabu, wakali, wenye power, wenye nguvu, kuvuta cheo, pesa, mapenzi, wapo kitababu, kitabibu, kitaalamu. Inshallah turizike nizo chache, lakini zipo nyingi. Ni Sheikh Igwee, napatikana Mwanza, Tanzania, jijini, namba 0766233308. Namba hiyo nipo WhatsApp. Inshallah nina grupu langu, nina mafuta yangu kadhalika na mambo mengi sana. Inshallah pia ninasoma ndugu zangu, pia ninafundisha. Walillahi alhamdu. Iandike ukiwa safi, ukiwa tahara, ukiwa huna najisi, huna janaba, huna uchafu aina yoyote, siku ya Ijumaa. Inshallah utaona faida. Fuata taratibu hizo, uwe uko safi. Mzizi wa muhina nenda kauchimbe kwa nia, usiende kungoa, nenda kwa nia, washaudi chimba. Na mzizi ule wa mkomamanga na mzizi wa mpilipili kichaa, so uende ukang'oe kama watu wanavyosemeza. Inshallah nenda kwa nia, fanya taratibu za kitabibu, chukua kwa nia yako, njoo ufanye kazi yako. Allah atakupa faida, Allah atakujibu.
Tusikose kumwabudu Allah, kwani viumbe watu ni Allah, kawaomba Allah, lengo sisi viumbe hawa watutumikie. Sasa tuwatafute kitaalamu, wapo wanapatikana insha Allah, insha Allah, insha Allah.